Mwijaku, mambo vipi?
Bwana, mambo safi, tunamshukuru Mungu. Mambo anasemaje mtoto mzuri?
Mambo yanaenda poa kabisa. Nataka kukuuliza umesherehekea vipi sikukuu ya Eid?
Kwanza Idi hii sisi kwetu ilikuwa kwenye familia yangu, tulikuwa happy sana. Tulikuwa happy kwa namna mbili. Kwanza tulikuwa happy tumemkabidhi mama yetu na baba yetu nyumba ambao tumewatoa kwenye nyumba ambao sisi tulikulia, tulizaliwa, tumewajengea nyumba sio kubwa, ni ndogo. Mimi na kaka yangu na wadogo zangu tumechangia, kila mtu kachangia alichokuwa stahiki. Kwa tumewakabidhi nyumba, kwa hiyo nyumba ambayo ndio tumefutulia, tumesalia na kufutu kula cha sunna ile ya Idi asubuhi na mchana tukasoma, tukapika wali pale misotojo kama vipi yote. Tumekaa chini tukaanza kula na tukaambia wazee, hapa ndio mtakapokufa, hata wakifa ile nyumba itakuwa ya familia, yani haitakuwa ya mtu mmoja.
Yeah. Okay, kwa mtu ambaye anafuatilia Instagram aliona umepost, tuliona post nyingi sana, ulienda na mke wako na
Na mke wangu amepika ukweni
alipika hapa hapo. Nataka nikuulize swali kwamba kwa namna ulivyoongea ni kana kwamba kuna wanawake wengine wakienda ukweni huko hawapiki.
kabisa. Na hiyo ni tabia ya watu wengi sana wakienda na wanawake zao wakisafiri.
Kwani ni lazima mwanamke akienda apike?
Ukienda ukweni wewe wazazi waache wa enjoy, wewe ingia jikoni. Watu wengi wanakwenda na wanawake zao au na familia zao ukweni, alafu wakifika labda kwao, labda mtu anakwenda Tanga Moshi, yeye anakwenda kwa hotelini, nyumbani anakwenda kusalimia tu. Yaani anakwenda mchana anakula anaondoka. Unatakiwa mke afikie pale kuanzia asubuhi. Mimi mke wangu kaanza kuosha vyombo, kadeki, kapika kila kitu. Yale mavyakula yote, ndio maana nikamuita pale mbele ya mama na baba, nikampongeza, ambia hongera kwa kupika ukweni, chakula kimesimama, chumvi iko sawa, wali umeisha hajapika madida, rosi lilisimama vizuri. Nikasema sasa huyu ndio mke. Nikaambia baba, unakumbuka mwanzo naoa huyu mwanamke ukasema huyu mwanamke atakaa jikoni, leo umeona amekutolea sotojo. Mzee wangu anatingisha kichwa tu, mama anasosomola pale, mama Mwemba amefurahi hatari, kwa sababu raha ya mkwe ukienda ukweni upike. Hiyo ndio sifa kubwa. Ukiona unakwenda ukweni upiki, aidha kuna mawili, aidha hujui kupika au hauishi vizuri na wakwe zako. Maanake wakwe zako hawakuamini. Huyu akiingia jikoni anaweza kutokea kitu chochote atuue.
Mwijaku, unaweza kutusaidia tips za wewe mpaka sasa hivi uko na mke wako, maana tumeona tokea uko kijana mdogo kabisa. Vijana wengi sasa hivi hawawezi kudumu kwenye mahusiano.
Unajua, kwanza niwaambie mke anapangwa na Mungu. Mke anapangwa na Mungu, lakini la pili, mke unapoishi ndani ya ndoa lazima mkubaliane. Lazima mmoja akubali kushuka kwenye changamoto. Lakini kama wewe ukaamua kuna changamoto, kila mtu atakuonyesha umaridadi wake, hamtofika. Ndio maana vijana wengi kwenye ndoa hawatafika. Juzi kanipigia Barnaba. Barnaba akanipigia, Mwijaku uko wapi? Nataka kuja kukuona. Nikaambia unataka kuja kuniona kuzungumza jambo gani? Wakati tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, nikamwambia mimi kwenye mwezi wa Ramadhani sifanyi promotion za nyimbo. Akaambia hapana Mwijaku, nimekupigia kwa sababu nataka kufanya jambo la kheri. Jambo gani bwana? Mimi najiandaa kukuiga, kufuata nyayo zako. Nikamwambia njoo nyumbani, hivi tumekubaliana Ijumaa hii, Jumamosi hii atakuja nyumbani aje nizungumze naye. Na nitakachomwambia ni viwili tu. Ndoa sio kwapa, useme kila mtu analo. Ndoa sio kwapa. Ndoa inahitaji uvumilivu na umtangulize Mungu kwa yule unayemuoa. Mwambie Mungu, sina uwezo wa aina yoyote wa kuweza kuifanya ndoa yangu ifikie malengo. Mfanye mke wangu awe sehemu ya furaha yangu. Ukimfanya mke wako sehemu ya furaha utafanikiwa. Lakini ukimfanya mke kama mke, huwezi kufanikiwa, mtagombana. Vijana wengi wanafeli kuto kumfanya mke wake sehemu ya furaha. Yaani wewe mtengeneze mke wako awe sehemu ya furaha yako. Labda umepita umeona kuna mtu kakata low cut kama hii, ukasema wow, nimependa hii. Basi rudi kamtengeneze mke wako awe na low cut. Umekuta mtu kavaa kisatini chako, umeona kinguo chako cha mtumba kivizuri, ukakipenda.
Wewe umejua kama ni cha mtumba hii?
Nimetolea mfano.
Okay.
Kakipenda, kakitafute. Manake yule ndio furaha yako. Unamfanyia hivyo, utaishi maisha mazuri sana. Mimi ninachowapiga bao wengi, ninachowapiga bao watu wengi ni wao wanawafanya wanawake, yani mke kama mke. Mke ukifanya mke kama mke, maana itabidi aishi kwa misingi ya mke. Utasikia mke unatakiwa asubuhi wa mke umnyoshee mwanaume. Mke asubuhi wa mke umtengee chai mwanaume. Mke unatakiwa asubuhi ujue mwanaume kala nini. Ukishaishi hivyo hautofika mbali. Hata Harmonize wakati uko na Kajala, mimi sikuwa na nyumbani kwao. Labda tumefika pale usiku nimekuta wanakula, labda Kajala anainuka ananitengea.
Lakini what if Harmonize angeinuka mwenyewe angeenda jikoni akaniletea kile chakula, ingekuwa tamu zaidi.
Yeah.
Ushapata? Lakini Harmonize kwa nini kisheria ni Kajala amtengee Mwijaku. Nakuja Kajala anakwenda jikoni anakuja ananiletea pale, kwa sababu nilikuwa nafanya diet, kwa pale niletewa, nafikiri ile ni mchemsho ule. Mchemsho nikawa nakula na matunda nikaletewa. Umeshapata? Lakini wangeweza Harmonize akainuka yeye akafanya, maana yake unaonyesha upendo zaidi kwa mke wako. Yaani mke wako akasema, au ile wacha ningeenda nifanye nini, ndio inakuwa tamu. Lakini usiishi kisheria. Vijana wengi wanaishi kisheria, ndio maana hawafikii malengo kwenye ndoa zao. Yaani ukikaa na mwenzio mfanye rafiki yako.
Yeah.
Unaweza kuamka asubuhi. Mimi naamkaga asubuhi. Mimi huwezi kuamini, mimi mke wangu ofisini kwao amepewa gari Prado ambayo inampeleka na inamfuata. Umeshapata? Lakini mimi dereva Prado nimwambia asubuhi ni wajibu wangu, mimi nitampeleka mke wangu kazini.
Yeah. Kwa kila asubuhi unampeleka.
Kila siku lazima nimpeleke kazini. Ninapotoka nyumbani kupeleka kazini, tunapata muda wa kubadilishana mawazo, kuongea, kushauriana.
Huwa unamfuata pia.
Nampeleka na namfuata. Yule dereva mafuta ya kupeleka ofisini kwake na kumfuata, nimwambia fanya shughuli zingine. Na play part, kwa sababu ndio sehemu pekee ya mimi kuongea, namuonyesha upendo. Mimi ni rafiki yake, tutakaa, tutacheka, tufanye hivi. Ndio maana nakwambia usimfanye mke kuishi naye kama utaratibu, au tutafikia malengo
Sawa Mwijaku. Okay. Na maswali yangu mawili ya mwisho. Wewe hapo Mwijaku umepanga kuwa chawa mpaka lini?
mpaka nitakapoingia kaburini, kwa sababu kwenye uchawa kuna hela.
Una hela.
Kwa hiyo kama sehemu ingekuwa kazi haina hela ningeiacha hata kesho.
Okay. Na swali langu lingine ni sasa hivi Mwijaku tumekuona Twitter sasa hivi wa moto.
Wa moto.
So kama
Kama wewe ulivyokuwa wa moto Twitter. Twitter mtoto wa moto wewe.
asa, okay.
Wasiokujua na kuchukulia poa. Huyu mtoto Twitter na wa moto na ana hoja.
Sawa. Tumeona wasanii wengi wa Tanzania hawatumii sana Twitter. Unahisi ni kwa nini?
Ukiwa hopeless huwezi kutumia Twitter kwa sababu watu wa Twitter wana reason behind, yani raise issue. Yani Twitter usipeleke tu chupi imeokotwa. Hataki. Then who? Twitter unatakiwa uwe na reason behind, yani unainua hoja. Watu wa law wanasema wanasoma issue, watu waliosoma law wanasema issue. Sisi watu wa normal tunasema, unasema unaibua mjadala, yani ibua kitu watu waanze kushindana mule, uende kujibizana, wanajibizana, unaibua issue. Sio Twitter, sio Instagram. Unaweka picha na umbea, comment 1000 10,000, umemaliza. Twitter watu watakuja kwako ukiwa umeweka kitu chenye hoja. Yaani watu wanakuja kujadili, kushindana, kuzungumza, kwambia hapana, njoo point, mtu analeta. Kuna mtu anakuja kwenye Twitter yako anayeretweet, mtu anakuja kucomment, anaweka hadi kifungu cha Gupta, kitabu cha Gupta cha theory ya management. Anakwambia page 360 inasema theory ya manager anatakiwa kufanya nini na nini na nini kabla hajaenda kwenye practical.
Hicho ndio kinawashinda wasanii wengi.
Kinawashinda wasanii kwa sababu wasanii wengi, wasanii wetu sisi ni wahovu, wanaendeshwa na mihemko. Wasanii wetu sisi hawajitambui. Unajua msanii unatakiwa ujue kuimbua hoja. Wao wasanii wetu wanaendeshwa na mihemko ya mashabiki. Yaani shabiki wakiwa wamecomment kitu fulani anasema hiki naenda nacho, ndo anachukua anakipeleka Insta. Ah, leo umependeza, leo basi zile picha zitapigwa 20. Twitter hamna kupendeza. Twitter umeibua hoja gani? Unazungumza nini? Na ndio maana na ukiona mtu yupo Twitter active, mtu kama Hizo Business ana IQ. Twitter yupo active.
Roma.
Roma anajitahidi Roma, kwa sababu Roma content zake nyingi zikuisema serikali, ambao sio content ya Twitter.
Hivi kwanza ulikiona kile ambacho kinaendelea kati ya Roma na Wakazi?
Mpe maua. Yani nikwambie tu kwanza, Wakazi kuna muda ndio ajitahidi kuingia na kijamii zaidi, lakini mimi Roma na disappoint. Hoja zake nyingi ni kui outsmart serikali. Twitter ipo kui outsmart serikali. Twitter ipo kuibua hoja. Yani kuna changamoto ilete pale. Ndio maana sasa hivi tuna kitu kinaitwa space, ambao mule huwa tunaingia usiku, tunaingia na mafekelo yetu, unaingia kwenye sehemu unasikiliza, unajua kumbe na fekelo langu la kuingia kwenye space.
Yeah. Na wewe una fekelo lako?
Lazima, yani uzuri wa Twitter lazima uingie kwenye space na fekelo kwanza ili ujue kinachoendelea. Ukiingia mwenye mzima mzima watu watakupiga maswali humo. Unaingia na fekelo kwanza. Kwenye kuongea una twin pale, kwenye sauti mimi naibadilishaga. Inakuwa kwa mtu hujui kama mimi. Kwa hiyo tu niwaambie, mimi napenda kwanza Wakazi anavyo challenge, Wakazi napenda anavyo challenge, lakini kitu kinachoniuzi mwisho wa mazungumzo yao yanakuwa kama wana panic. Sasa ile mimi ndo nachukia. Yaani usipanic, tuendelee kubishana kwa hoja. Usipanic, unapopanic kwa sasa wewe kuishi Marekani ni issue. Sio kuishi Marekani ndio ujue kila kitu. Yaani Wakazi point yake kubwa utasikia nimeishi miaka 10 huku. Miaka haijalishi hata kuishi miaka 20. Wewe ukipelekwa Marekani wewe changamoto unazopitia huku zipo. Kwa hiyo Wakazi yani kila kitu nasikia mimi nimeishi huku miaka mingi.
Yeah, kweli.
Haijalishi.
Reason kitu, ibua hoja, msikize mwenzio anasema nini. Basi sio point ya kusema nimeishi Marekani miaka kibao, najua 1 2 3. Hakuna. Mimi nimeishi Istanbul. Maisha ya Istanbul nimeona ni sawa sana huku. Nimeishi Dubai, nimeishi Qatar, nchi zote nimeishi hizo. Kuna sehemu za hovyo za umaskini kuliko huku. Mimi nimefika Istanbul, kuna mtu huyo wa kazi anakwambia Mwijaku jilipue uje huku moja kwa moja. Nikamwambia no, Tanzania maisha mazuri kuliko huku. Kwa hiyo watu vijana wanadhana hizo za mgando ambazo mimi kwangu hazilipi. Kwa hiyo nawaambia tu, kaa ukijua kila kitu kina reason. Kwa hiyo Twitter uzuri wake, nenda kaibue hoja yako, reason behind uje nayo kwenye jambo fulani, utafanikiwa.
Mwijaku, asante sana kwa muda wako.
Asante sana mtoto mzuri.